Sisi wamama tunapataka shida sana kulea mtoto mroho kwenye familia. Yaani ukiwa na mtoto mroho kwa wenzake, anataka aonekane yeye ndiye ana uwezo wa kula, yeye ndiye ana uwezo wa kupakua wa kwanza, atoshechi. Kama chiko chinji anataka apakue chote, atembee anabenda benda, sahani limemwajika. Mtoto wa roho anasumbua sana. Mimi ni mama na nimelea na najua. Ndio maana unakutaka vitoto vilio kwenye familia unachipakulia, unachipimia. Mimi sijashiba, kinakutosha hicho, usipanue tumbo. Ukienda kwa watu je? Niwaulize Yanga. Yanga mlishafunga vizuri kabisa huko nyuma mkapata milioni sijui 50 kwenye hii hela ya goli la mama. Haya, kwa jana mlikuwa na maana gani? Mmeshafunga 2-0. Hiyo si pesa jamani. Mkijumlisha na hii ya nyuma, si mahela mengi. Hii hela ya mama mnataka muile nyewe peke yenu, si ndio? Sasa kulikuwa kuna haja gani tena watafuta kina Aziz Ki huko nje ya uwanja kuwaingiza ndani ili muendelee kufunga magoli mengi mpate hela nyingi? Alafu wafikiri wenzenu watoto wa mama wengine hawataki kula au wakati wao bado haujafika. Kwa hiyo chiache kwenye chungu, hata kama ni cha baridi, hata kama kinachacha, nao siku wachiwa tayari wachukua wachemshe kwenye microwave wale. Mlichokifanya jana ni uroho. Mimi ni mama sijapenda, ni uroho.